Mara nyingi milango ya matumizi ya fedha ni mingi kuliko milango ya mapato. Hivyo, ni vyema kufikiri namna ya kuongeza milango mingi zaidi ya kipato. Inawezekana wewe ni mwajiriwa, mjasiriamali, mwanafunzi au hujaajiriwa bado. Ni vyema ukafahamu kuwa zipo kazi zinazopatikana kwenye mtandao ambazo zinaweza kukuzalishia kipato kizuri. Hakuna sababu ya kukaa na maarifa au ujuzi ulionao ambao ungeweza kuutoa na ukajipatia kipato. Kufanya kazi kwa njia ya mtandao ni rahisi zaidi na kunakupa uhuru mkubwa wa mazingira ya kufanyia kazi. Fahamu kuwa unaweza kupata kazi nzuri zenye kipato kizuri katika tovuti 15 ambazo nitaziorodhesha hapa. Hii ni Norbypol TV na mimi ni Summer Rage. Upwork ni tovuti ambayo awali ilifahamika kama Odex. Kwa sasa ina takribani zaidi ya waajiri milioni 1.5. Ndani ya Upwork unaweza kufanya kazi takribani zote za muda mfupi, za muda mrefu na za saa na kadhalika. Inategemea tu ujuzi wako ulionao ili kuweza kumudu na kupata kazi ndani ya Upwork. Toptal ni tofauti na tovuti nyingine za kazi za kwenye mtandao, kwani hii huwasaili wale wanaotafuta kazi ili kuwapata wale walio bora zaidi. Kufanikiwa katika usaili wa Toptal kutakufungulia fursa ya kupata kazi kwenye makampuni kama vile JP Morgan, Zendesk, Airbnb na kadhalika. Freelancer. Tofauti na tovuti nyingine, Freelancer ina mamilioni ya kazi. Freelancer inaruhusu kushindana na wafanyakazi wengine freelancers ili kuthibitisha uwezo wako. Kwa kufanya hivi, utaweza kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kupata kazi zenye tija zaidi. Fiverr nayo ni tofauti kidogo na tovuti nyingine, kwani hapa yule anayefanya kazi ndiye huchapisha kazi anayoifanya pamoja na bei. Hapa kazi huwekwa kwa mfumo unaoitwa gigs, unaoanzia kwa malipo ya $5. Mwajiri humfikia mfanyakazi kwa kutafuta jambo linaloendana na gigs zake. Hapa kuna watu wanaofanya kazi mbalimbali zaidi ukilinganisha na tovuti nyingine. Craigslist. Watu wengi wanaifahamu Craigslist kama tovuti ya kuuza na kununua vitu, lakini pia kwa kupitia tovuti hii unaweza kupata kazi nzuri. Unaweza kutafuta kazi katika miji mbalimbali na kuzifanya kwa njia ya mtandao. Guru ni tovuti inayokuwezesha kuonyesha uwezo wako wa awali ambao pia utakuwezesha kupata kazi. Kama una kipaji na uwezo, basi hii ni nafasi yako. 99 Designs ni tovuti kwa ajili ya wabunifu. Watu hushindana na kupata mrejesho kutokana na uchaguzi wa mteja. Kama wewe ni mbunifu na una kipaji, unaweza kuomba kazi katika tovuti hii. Peopleperhour ni tovuti kwa ajili ya wasanifu wa kimtandao. Kama wewe unajua kutengeneza tovuti, unajua search engine optimization na kadhalika, basi tovuti hii ni kwa ajili yako. Freelance Writting Gigs. Kama wewe ni mwandishi, blogger, mhariri au mchapishaji, basi tovuti hii inakufaa. Tovuti hii inawafaa wale wote wanaojihusisha na shughuli za uandishi. Demand Media ni tovuti inayowafaa wale wanaotafuta kazi za kibunifu, ubunifu wa picha, video na kadhalika. Unaweza kutengeneza kitu cha kipekee na kukiweka kwa ajili ya kujitangaza. College Recruiter. Kama ilivyo jina lenyewe, College Recruiter ni tovuti hasa kwa ajili ya wanafunzi na wale waliohitimu hivi karibuni. Tovuti hii imekuwa ni chanzo kikubwa cha kazi za muda. Pia ni mahali pa kuanzia kujenga uzoefu wako. GetACode ni moja kati ya tovuti zinazotoa kazi za kwenye mtandao zikiwemo za ubunifu na usanifu pamoja na uandishi. Ni mahali pa kupata kazi ndogo ndogo. iFreelance. Tofauti na tovuti nyingine, hukuwezesha kupata asilimia karibu 100 ya mapato yako. Hapa unaweza kupata kazi mbalimbali kama za uandishi na ubunifu. Project4Hire ni tovuti inayokuwezesha kuperuzi miradi na kazi mbalimbali na kubainisha inayokufaa kwa urahisi zaidi. Simplyhired ina sifa nyingi ambazo zinashabihiana na tovuti zilizotajwa hapo awali. Unaweza pia kutumia ujuzi wako kuomba na kufanya kazi hapa. Ni dhahiri kuwa sasa umefahamu tovuti ambazo zinaweza kukuzalishia kipato kutokana na maarifa ulionayo. Nikukumbushe kuwa pamoja na kuwepo kwa tovuti hizi, ni lazima ufahamu kuwa kazi hizi ni kazi kama kazi nyingine. Utahitaji maarifa na uwezo wa kufanya kazi husika ili uweze kulipwa na kutambulika. Pia kumbuka kuwa makini na kazi zinazowekwa na matapeli. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii. Mimi Summer Rage na hii ni Norbypol TV.